Pesa, magari, nyumba zote zitaishi, nafsi itabaki.
Baba!
Kimya basi.
Wewe ndio ulikuwa unagonga?
Mimi hapa. Ha! Yasri, mbona kisu?
Sikia Fau. Mimi leo siko vizuri, sawa? Naomba uende, tutaongea siku nyingine.
Yasri. Mimi nimetoka kote, nilikuwa nakudanganya siku zote kuwa nitakuja, leo nimepata muda nimekuja.
Ni sawa, lakini leo siko vizuri. Sikiza, kama una shida ya pesa shika. Shika uende, shika. Nenda, tutaongea siku nyingine.
Komando.
Yeah.
Karibu.
Ah, asante.
Kaka samani, ngoja nikulipe kabisa hela yako.
Wewe dada, kwani vipi? Mimi nahitaji pesa yangu, unanipa makaratasi. Naomba pesa yangu. Kwa macho yako unaona nini pesa?
Hela hiyo?
Hivi dada una akili timamu?
Ha? Ndio mimi naona ni hela.
Dada, naomba pesa yangu.
Charles. Si nimekupa hela hii au?
Bro, vipi? Una matatizo gani kwani? Hii si pesa hii.
Pesa?
Jamani, karibuni.
Asante.
Shikamoni.
Marahaba.
Karibuni.
Asante.
Samani, niwahudumie kinywaji gani?
Mimi naomba Pepsi.
Pepsi.
Mimi naomba maji.
Maji tu mama.
Habari.
Salama, vipi hali?
Fresh. Karibu sana.
Asante.
Unajua nyinyi watu maarufu ni ngumu sana kuwapata kama hivi. Na mara nyingi huwa nakuona kwenye social media huku. Kwa hiyo nimetumia nguvu kubwa sana mpaka leo kuwa na wewe hapa.
Nimekubali wito.
Karibu sana.
Halo.
Halo?
Si uko wapi? Mimi nishafika hapa, mimi nataka kuondoka, nimesimama mpaka nishachoka.
Kama utakuwa na muda wa kusubiri naomba uendelee kunisubiri. Kwa sababu kuna sehemu nipo kidogo na nahisi nitachelewa, lakini kama utakuwa na muda nisubiri.
Nishasimama hapa zaidi ya lisaa.
Sawa.
Umeona kama hivyo wanapigiwa simu na wao wadada.
Hamna, kuna rafiki yangu mmoja. Unajua sisi wenye pesa mara nyingi tunakuwa na watu wengi. Alafu huyu kuna biashara moja ambayo nimezungumza naye nahitaji niingie nayo bia.
Inaita tena.
Halo. Nimesema kuna mazungumzo kidogo nayafanya, kuna sehemu nipo.
Nimechoka, naondoka na utonikuta hapa. Nahisi umenielewa.
Tafadhali naomba unisubiri, lakini kama utakuwa hauna muda wa kunisubiri basi unaweza ukaenda. Haya, sawa.
Basi ngoja mimi tu nikuache uende kwenye jambo lako, kwa sababu hata mimi mwenyewe kwa heshima yangu tu nimekuja kukusikiliza. Nilikuwa kuna mambo nayaweka sawa. Wakati mwingine tutaonana.
Sawa, lakini unajua hii ilikuwa ni special kwa ajili yako. Ila kwa sababu ndio hivyo mambo yameshaingiliana. Sawa, unaweza ukaenda. Lini unakuwa na off day?
Mimi ni Jumapili.
Jumapili. Okay. Basi Jumapili nilikuwa naomba kama kuna uwezekano uje special kwa ajili yangu.
Usijali.
Nimefurahi kukuona na nimefurahi kuwa na wewe.
Na mimi nimefurahi pia. Basi mimi nikutakie siku njema.
Aya, asante sana.
Haya.
Safari njema.
Unaletea mambo ya kimazinga mbwa mimi. Nahitaji pesa yangu.
Halo.
Mtaacha kila kitu hapa.
We bro. Hii si pesa hii.
Unajua msiniletee mazinga mbwa kwenye kazi yangu.
Hii si hela hii.
Wewe unaona hii ni pesa?
Una wazimu wewe.
Na wazimu mimi?
Ndio. Fau. Huyu ana akili timamu kweli huyu?
Hata sielewi kama anazo.
Unajua siwaelewi, naona mnanichanganya. Sasa niwaambie hapa mtaacha kila kitu bila kunipa pesa yangu.
Eti?
Kaka.
Utaacha viatu hivyo, utaacha na simu.
We kaka.
Tuelewane, nahitaji pesa.
Si ushapewa hela yako au? Hem, tuendelee kile watu tuna stress zetu bwana.
Sikia, Fau.
Dada, nipo serious na kazi yangu.
Wewe vipi?
Baza.
Mbona sikuelewi wewe? Pesa yako hii hapa, hii hapa pesa umepewa hapa.
Pesa gani? Nahitaji pesa. Bro, kama unahitaji kuingilia kuhusu hili basi mlipie.
Una wazimu?
Na wazimu. Nachokisema ni hivi, hapa mtaacha kila kitu. Ngojeni muone kwa nipo serious. Simu zenu mtakuja kuchukua baada ya kuleta pesa zangu.
Weka kacha masia, nipe simu yangu.
Mimi na masiara nahitaji heshima na kazi yangu. Hii italeta heshima kwa wateja wengine.
Fau. Wewe Fau, umenipigia simu kuniita nije hapa kuja kunizalisha namna hii, sio?
Chaz. Sikuwa na mpango wa kuzalilisha. Lakini hivyo kuna natoa hela sikuwa umeiona hii hapa au?
Ah, sawa.
Chaz.
Yaani wewe ushaanza kudekadeka.
Ngoja nikuchukulie mkeka bwana. Si unajua tena huku ndani joto, alafu yaani wewe acha, ngoja nikuchukulie mkeka haraka.
Napawekaje huko ndani kwako? Mwanangu mkeka ndani mwaka mzima. Nimechoka bana mwanzo. Sasa sio zaidi. Wewe fua kwa unibisimisi.
Ah, wewe nachoka tena nilifurahi.
Na bahati yako. Nilikuwa na mizunguko yangu kwangu nipite nije kusalimia. Sasa. Mzee nao jamani changamoto kumbe.
Karibu mama, za huko tokako.
Namshukuru Mungu. Maana alikuwa na matembezi zangu kama kawaida yangu huko mitaani mitaani, nikaona nipita maeneo haya. Si vibaya nikaja kukusalimia wewe, nimekukumbuka.
Nashukuru sana, hata mimi nimekukumbuka sana mama.
Una lolote kwa kuwa umeniona.
Kweli, yani nimekukumbuka sana.
Lakini mbona kama uko sawa?
Kwa mama kuna mazito.
Kuna tatizo?
Nataka talaka mama.
He?
Ndiyo mama.
Mbona umefika mbali mwanangu, kuna tatizo kwani?
Toka mtoto apotee. Sijui mume wangu yuko wapi mimi. Sijui anakula nini, sijui analala wapi, yani sijui chochote mama.
Kwa hiyo ina maana toka mtoto apotee na yeye amepotea ndani ya nyumba.
Ndiyo mama, yani sijui, yani sielewi chochote kuhusu yeye.
Mbona kama anaweza kupata mashaka? Au kupotea kwa mjukuu wangu na yeye anahusika?
Mimi hata sielewi kwa sababu nashindwa hata cha kuwaza. Yaani hakuna chochote kichwani kinachowazika.
Rukia mwanangu, ndoa inahitaji uvumilivu na ustahimilivu. Na kwenye ndoa kuna changamoto nyingi bara. Hebu ngoja tuone kwanza, tuendelee kumpa nafasi ya mwisho. Tusimhukumu moja kwa moja, tuwezi kujua kwa nini kimemkuta. Kwa kipindi hiki mwanangu, wewe vumilia tu. Acha tuone kama hii hali itaendelea. Basi mimi maeneo yao wanapita mara kwa mara. Nitakuja nione kama vitu vinaendelea. Basi nitakuchukua tuondoke nyumbani la kwa muda huu. Hebu vumilia mwanangu, ndoa zinataka ustahimilivu na wewe. Sio kidogo tu nataka talaka, kidogo atakurudi kwa mama.
Sawa, hamna shida.
Vumilia, ndoa zinataka ustahimilivu.
Sawa mama, nikuelewa.
Mimi mpaka nimefikia hapa nimepambana. Hey, ndoa zina changamoto mwanangu. Hata hivyo mimi sitaka kukajua kuendelea hapa, nipita tu mara moja kusalimia.
Ndio hata maji tu usinywe hata juisi jamani.
Umeanza.
Sasa uondoke na tabia chochote kweli?
Si nilikwambia nipita mara moja. Kumbe ningejua nisingekuja kusalimia.
Ah, basi. Basi mama.
Nimekwambia pita mara moja, mimi naenda zangu.
Sawa, karibu, nashukuru kwa kuniona.
Siku nyingine sina hata ukaji, maana ukianza hapa nakujua. Ukae huko.
Neema! Abe! Ulikuwa wapi Neema?
Tulikuwa tunatafuta kwetu.
Unajua huku umekujaje?
Hapana.
Sijai tena kufanya hivyo. Najua kama mzee Fuvu hapendi kabisa.
Sasa sisi tulikuwa tunatafuta njia ya kurudi duniani.
Hebu kuwa mpole, tutafute njia sahihi ya kurudi duniani. Haya, tuondokeni.
Mua mambo.
Poa, mambo.
Fresh.
Uko poa?
Nipo poa.
Karibu sana.
Nipimie mchele nusu. Alafu nipe na mayai matatu. Sukari unayo?
Haya, sina.
Eh, wewe nawe. Aya, na mafuta.
Mafuta yako.
Aya, sawa, utanipimia hapo. Nipimie. Hem, shika kwanza.
Wewe dada vipi? Umetumwa? Eh? Watu wengine bana.
Samahani, muulizia mgonjwa wangu.
Wewe ndo mama Zamda? Mbona umechelewa sana?
Ndiyo.
Sasa hivi saa 11. Na muda wa kuona wagonjwa umeshaisha. Na mgonjwa hajana mpaka sasa hivi ulikuwa wapi?
Samahani dokta, usafiri alafu niko peke yangu nyumbani.
Uko peke yako mbele ya mgonjwa mpaka sasa hivi kweli?
Samahani daktari.
Nakupa dakika 15 utamwangalia mgonjwa, lakini utatoka. Sasa hivi huu sio muda wa kuona wagonjwa, sawa eh?
Asante sana. Asante sana.
Unatetemeka, ina maana unaogopa. Ukuogopa ugonjwa wangu, unaogopa uzima wangu. Mama, nalala tena.
Mama, mpaka sasa hivi bado muda dakika 15 za kumwangalia mgonjwa umeisha. Sasa hivi huu ni muda wa kumpa dawa mgonjwa. Kwa hiyo nakuomba utupishe kidogo mama.
Dokta mwanangu, dokta mwanangu.
Mtoto yuko vizuri, nakuomba toka nje, muda wa kuona wagonjwa umeisha. Mgonjwa inabidi apate matibabu. Haya, nakuomba mama, Nenda nje. Muda wa kuona ugonjwa umeisha. Mgonjwa tutabaki naye sisi hapa yani na atakuwa vizuri. Sawa eh? Haya. Kuwa na amani.
Mungu, sielewi nini maana yake. Pepo toka! Toka kwa jina la Yesu! Pepo toka kwa jina la Yesu! Baba, katika jina la Yesu! Shika kwa jina la Yesu! Shika pepo toka!
Mama, unapendeza sana kuigiza mchungaji. Ngoja nikuonyeshe. Mama, kuna nini kwani?
Ni wewe.
Ndiyo mama.
Umeshika nini hapo mkononi?
Siala.
Umeitoa wapi? Aha. Kumbe umeokota. Kaweke pale.
Mungu wangu, kile ni nini kilichotokea pale? Natoa hela, ghafla tu ikabadilika kwa karatasi. Ah, ndio maana siku ile yule kaka aliniambia, anti, mbona hii ni karatasi? Mbona sielewi? Nazidi kuchanganyikiwa. Au pesa ni za kichawi nini? Tamfuata ya sigara.
Hivi Wasigara anajikuta nani jamani? Hivi kunigandisha hapa mimi najua kali ile. Hivi zile hela zake ndio zinamdanganya. Ajui mimi blind. Ajui mimi star.
Kwangu kwa hiyo nakumbuka, lakini hapa ndo watu. Karibu sana.
Nzuri. Wasigara. Mbona kaa nyumba nzuri kubwa haina hata viti vya kukalia.
Usijali, unajua hivyo ni vitu ambavyo vinapatikana wakati wote. Kwa hiyo nikiamua tu ghafla tunajaza. Usiwaze.
Au hela zenu za manyaunyau.
Hamna. Unajua watu huwa wanasema tu, lakini sidhani kama kweli kuna hela za kishetani au za kichawi. Ingekuwa hivyo kila mtu angekuwa tajiri, hakuna anayependa kuwa maskini. Ni imani tu za watu. Karibu sana. Karibu. Mimi ndio huwa napumzika bwana.
Hapo unakaa peke yako.
Nakaa peke yangu hapa kwa sababu mara nyingi huwa sipendi bubuza bubuza. Kwa hiyo kuwa huru, kuwa na amani.
Asante. Hapo maji.
Maji. Sawa.
Yaani sijapenda na sitapenda. Hiyo sio kunigandisha hapa mimi. Yaani watu wanapita hapa wananiangalia angalia tu mimi hapa, yaani sio wananionaje yani. Ngoja nimpigie mara ya mwisho.
Unanipigia?
Hapana, mbona sikupigi simu yangu hapa?
Mbona simu inaita huko? Si unaona simu hii hapa inaita. Alafu angalia si jina lako kabisa hili.
Wasigare. Unajifanya malaya sana. Una kazi kuwachezea tu wasichana wa watu, kuwabadilisha kama nguo. Nitakukomesha.
Hebu subiri kidogo, samani, subiri. Subiri nitakupigia. Rebeka.
Hivi kwa nini unamtesa mkeo? Au mimi ndo sababu? Mi sipendi bwana.
Rebeka. Kuna unachokosa kwangu?
Hapana, sijizungumzii mimi, ila yule ni mwanamke mwenzangu, tambua. Roho inaniuma unavyomfanyia.
Sikiliza Rebeka. Kila unachohitaji nakupatia. Sawa? Unakosa nini kwangu mpaka unaanza kuingilia mambo ambayo hayakuhusu? Sikiliza. Masuala ya mahusiano ya mke na mume achana nayo. Kwani kuna unachokosa kwangu? We angalia mambo yako bwana.
Ya sigara. Haya, sawa. Naomba 50,000.
Rebeka, unahitaji shilingi 50,000?
Kwani mimi nishakuomba hela wewe hata siku moja?
Okay. Rebeka, unaogopa nini? Shika. Naomba chukua hela. Sikiliza Rebeka. Hizo pesa naomba uende ukaongee na wewe mwanamke mwenzio, kama unamuonea huruma umpatie hizo pesa. Lakini masuala kuingilia mahusiano ya mimi na mke wangu achana nayo. Wewe ni mpenzi wangu, unachotaka unapata kwangu.
Hayo mengine hayakuhusu. Sawa?
Hesabu hela ovyo ovyo mchana wote.
Nini huko mwizi? Kaka vipi? Nini kwanza? Wewe mbwa wewe. Hata nini maana kwa mbwa wewe baada ya kutulinda?
Nani brother? Samahani. Nakuomba mara moja kakaangu. The size.
Safi vipi?
Samahani kakaangu. Najua unifahamu. Hata mimi sikufahamu pia. Ila unapopata shida unaweza kumueleza mtu yoyote. Kwa hiyo naomba usinichoke. Naomba unisaidie angalau 500 nikapate kula. Na siku mbili sijaweka kitu chochote tumboni.
Pole sana baba. Yaani nimebaki na 300 tu. Sasa shika hii 200. Itakusaidia. Acha 100 niende nayo mimi itanilinda.
Asante sana.
Ah, no. Hapana. Hizo sio vitu vya kupigia magoti. Vitu vya kawaida tu hivi.
Mungu akubariki.
Pole sana bwana.
Asante. Mungu akubariki sana sana sana. Na naomba akuzidishie pale ulipopunguza kwa ajili ya kunisaidia mimi.
Usijali, usijali. Usijali. Ila pole sana.
Habari yako kaka? Naitwa Mduma, natokea nyumbani kwako, unaelekea Kisarawe. Njiani kuna mtu alikuomba pesa ukamsaidia. Endelea kuwa na moyo huo huo, ila usiende huko ulipokuwa ukienda, kuna kitu kibaya kitakutokea. Rudi nyumbani ukapumzike.
Kwani we nani?
Ni mimi hapa, geuka upande wako wa kulia.
Hivi ni kweli au macho yangu? Na yule ni nani kwani? Na alijuaje kama mimi nimemsaidia yule jamaa? Sasa sijui mwisho wake nini. Ni vigumu kuamini kwa hichi nilichokiona. Hivi ni mzimu au niseme jini lile?
Au malaika.
Mlikuwa wapi? Tulikuwa duniani. Kwa nini mliniacha?
Ulikuwa umelala, tuliogopa kuamsha.
Mkubwa anaweza akawa mtoto kutokana na akili zake na maarifa yake, ila mtoto anaweza akawa mkubwa kutokana na akili zake. Kwani wewe ni mkubwa ama ni mtoto? Wewe unaonaje, mkubwa au ni mtoto?
Kwa nini unauliza swali badala ya kujibu ulichoulizwa?
Nauliza swali kwa sababu kuna maswali mengine tayari yana majibu yake. Sasa niacheni niendelee. Haya, endelea.
Haya,
Niliona wakati tunaenda sikuona tulikujaje. Ushakuwa mtoto sasa. Hiyo umeshazoea eh?
acheni kugombana.
Mtoto mkubwa, mtoto saizi ya kati, mtoto mkubwa kidogo, na mimi hapa tukipendana mtatoboa. Kuna kikao cha kuvunja utawala ili njaa ipatikane, na kikao chenyewe kinafanyika na mtu huyo mmoja tu.
Ni nani kati yetu?
Nitaambia baadaye.
Kama nakufananisha.
Bera.
Yes, gari.
Aisee, za siku nyingi Bera.
Nzuri.
Tumepoteana.
Yaani kitambo.
Wapi Bera?
Niko Dodoma.
Wewe. Bado unaishi Dodoma? Dodoma imekupendeza sana.
Kweli? Asante. Wewe pia umependeza mbona?
Usije ukarudi tena Dar es Salaam wewe.
Asante. Ah, huku nitarudi tu bana.
Kwa hivyo ulivyopendeza Bera unarudi huku tena ukonde kama mwanzo. Sawa. Kwa hiyo huku utakuwepo mpaka lini Bera?
Ah, nipo hapa kama wiki moja na nusu hivi au wiki mbili.
Wiki moja na nusu au wiki mbili. Umependeza sana. Naomba jitahidi unitafute tukae tuzungumze.
Sawa. Sawa.
Na naomba kama utajali nikupatie namba zangu za simu.
Sawa.
Halafu nitafute kabla hujaondoka. Kuna jambo nataka kidogo tuliweke sawa, maana kwa namna ulivyo hapana. Haya, namba yangu ndio hapo inaishia 27.
Sawa, basi nitakucheki.
Basi nitashukuru sana, usikose kufanya hivyo.
Jali.
Bera umenoga. Haya bwana.
Haya poa.
Haya bye.
Haya poa.
Wewe Beka, unafanya nini?
Mama bwana, usinaona kabisa nakoroga sumu hapa.
Sumu? Unataka kunywa?
Mama bwana, yaani hivi muone huyu mbwa kweli? Mimi naibiwa hapa hapa anaona kweli. Namkorogea huyu mbwa wetu sumu. Afe tupumzike. Tujue bwana hatuna mlinzi.
Wewe unachekesha kweli mwanangu. Hivi kuna mnyama nani mwenye akili? Wewe unajua kwamba baada ya mtu akikuibia lazima upige kelele. Alafu wewe unamwacha mbwa, unasema mbwa ndio umnyeshe sumu, baada ya wewe mwenyewe uanze kunywa sumu. Wakati wewe ungepiga kelele mbwa atangekusaidia, hata watu wengine wangekusaidia. Sasa basi, naomba roga hiyo sumu, anza kunywa wewe na mbwa au umnyweshe. Alafu nasubiri maiti zenu nizike. Muone. Puuzi ovyo. Mbona umemwaga hiyo sumu? Mbona umemwaga na kuuliza singekunywa? Ovyo. Sura mbaya.
Samahani mhudumu, nakuomba mara moja.
Asante. Samani, kuna hard choice? Okay, naomba nipatie hard choice na nipatie na maji.
Achesi ni shilingi 5,000.
Usijali, lete tu.
Yeah. Yasigale. Niacheni ninenepe kama boss, matumizi yangu makubwa wala sio madogo, bora nile mayai mawili, chipsi kukulobos kaina njaa dakika mbili, familia ya kifogo, demu akijifanya mkali, namletea mikogo mfukoni na fuba la tali, alafu mbishi zaidi mbogo, nyakati tatu za msosi nazitimiza namna hii, na roho ya kibosi, wanafiki hamnifiki, mswaki napiga soda, maji safi naenda kuoga, najipulizia maperfume na kujipaka mapoda, naenda mpaka sitting room, nafungulia dekoda, sina wasiwasi, mnyamwezi na cheki movie mezani, breakfast niko furu double cooking kwa kuanza nagusagusa mkate na chovya kolosti ya chicken na shushia na juice mango ilifungwa ndani ya boksi na imalisha kitango nyakati tatu za msosi soni ya cheni.
Niacheni, mnanisema sema vibaya kwa nini?
Niacheni. Niacheni.
Kama pesa ni za kwangu miso zenu, nishinde ba nikeshe club ni mimi, muda wote natumia bili nalipia, mwenzenu najiamini.
Niacheni. Niacheni. Walikuja DAWASA homu kusoma bili, nikawa nacheka wakazani sina akili. Nilicheka kitajiri, bili ya laki nikawachapa laki mbili.
Bella, nimekupigia simu, ulikuwa bado uko mbali sana.
Kuna kitu tu nilikuwa namalizia mara moja ndio kilifanya nichelewe.
Okay. Sawa. Mhudumu, naomba uje msikilize. Unajua Bella, najua unafahamu kabisa mimi na wewe tulikuwaje. Na kwa kipindi hiki ambacho umepotea, sikutegemea kama ningekuja kuonana na wewe tena. Alafu nilivyokuona sasa, yani upo
Asante.
unatarajia kuondoka lini kwanza?
Kati ya kesho au kesho kutwa naondoka zangu.
Kesho au kesho kutwa? Basi leo inabidi tuwe wote.
Sidhani kama itawezekana ndugu yangu.
Bella.
Maana sasa hivi nina mambo mengi, yaani nina mambo mengi sana.
Toa hofu Bella. Maandalizi ya safari ni pesa. Wewe umeshafika kwa Yasigale, pesa ipo. Toa pressure. Wewe cha msingi ni kuwa na mimi, unajiandaa vizuri usiku, masuala ya tiketi, si vitakataka gani, vyote namaliza mwenyewe. Usiwe na wasiwasi Bella, Dodoma tu hapa. Bella wewe mtundu sana. Kwa hiyo usijali, naomba tu tuwe pamoja.
Aise.
Toa pressure.
Basi usijali. Mimi na wewe tena.
Mimi nafurahi nikiona kama hivyo bwana. Unakubali vitu vidogo hivi. Upo na Yasigale, hili swala limekwisha. Sawa eh?
Umaarufu ni kazi na ushika huku na huku, nilipanda ngazi kwa ngazi mpaka kufikia huku.
Zamda. Njoo. Na wewe muda wote ni katuni tu. Uchoki? Nenda kalipia nani, kachukua ile hela ndani, kanunue sabuni.
Sawa.
Ufanye haraka sasa.
Mama, ile hela sioni.
Huioni?
Sio pale kwenye kitenga. Hebu nenda kaangalia tena. Sasa iko wapi? Au ulichukua tena kwenda kuchezea?
Sijachukua mama.
Sasa nitatafutia wapi wakati mimi najua ilikuwa hapa? Sasa itakuwa imeenda wapi?
Habari za siku nyingi.
Salama tu. Naona siku zote baada ya majango na nitafuta leo.
Ningekutafuta vipi bila kuwa na mawasiliano?
Kwa hiyo ina maana wewe kwangu pajui.
Wewe mwenyewe unajijua kabisa na mambo mengi. Ningekuja nyumbani pale sidhani kama ningekukuta.
Acha kunizingua bwana. Vipi ulienda kufuata simu?
Sijapata pesa bado ya kufuatia simu yangu. Vipi wewe umeshachukua simu zako?
Chazi bwana, hebu acha kuamua kama mtoto mdogo. Hiyo simu inakuchukua saa ngapi?
Okay. Siku nikipata pesa nitakwambia tuende ukachukue simu zetu.
Sawa bwana. Haya.
Mambo vipi bwana?
Kama kawa.
Safi.
Fresh.
Habari za siku nyingi.
Niambie.
Samahani rafiki yangu kwa kucheleweshea pesa yako. Nimekuja kugomboa ile simu. Make nimefika ofisini kwako nikaambiwa umetoka kidogo. Bahati nzuri na kuona hapo kwenye kona nikaamua kukimbilia kidogo. Chukua pesa yako hapa, nahitaji ile simu.
Sasa pesa mbona ndogo hiyo?
Rafiki yangu, pesa yako ilikuwa shilingi 500 tu.
Na mwenzio
Atakuja kufuata mwenyewe. Mimi nimekuja kugomboa simu yangu tu peke yake basi.
mlikunywa wote lakini
Rafiki yangu, yeye ndo kanipigia mimi simu kuja pale.
alete pesa yangu.
Hii hapa. Mwanangu vipi?
Pesa yangu kwako imekaa muda mrefu sana.
Mwanangu vipi, mbona unachukua pesa zote sasa? Pesa yako
Pesa ya biashara ingeshajizalisha. Kwa bahati nzuri simu yako ilikuwa natembea nayo.
basi poa, nipe simu yangu mwanangu. Pesa yako ilikuwa 500 tu.
Wa bro, naisi paka hapa hivi kilo safi.
Okay.
Mimi hatuna ugomvi.
Sawa.
Ndio bwana bro.
Vipi ndugu yangu?
Safi shwari.
Shwari, mambo vipi?
Safi na kwaje?
Fresh eh?
Karibu bwana brother.
Ah, nashukuru.
Mimi bana nilikuita bana.
Ndio.
Nimekuita bana, mimi kuna mambo magumu sana yamenitokea kwenye biashara zangu.
Ndio.
Mimi juzi juzi nilipata mteja wa maajabu sana. Huyo mteja alikuja akawa anahitaji vitu, akawa anahitaji mchele, akawa anahitaji mafuta, akawa anahitaji mayai.
Ndio.
Sasa kilichokuja kunishangaza nilipomwambia kwamba naomba pesa mteja.
Wewe dogo, wewe dogo, samahani kidogo njoo. Mambo vipi?
Kama kawaida vipi?
Wewe dogo, kuna sehemu umechukua pesa yangu. Alafu hiyo pesa hujapewa wala hujaomba. Naomba pesa yangu.
Mjomba, mbona naanza kuletea na uchawi asubuhi asubuhi? Mimi natoka zangu magetoni naambia kuna sehemu nimechukua pesa yako, nimechukua pesa wapi?
Okay. Kwa hiyo hujachukua pesa, si ndio? Sawa. Unaweza ukaenda, ila tusije tukalaumiana. Unielewa? Unaweza ukaenda.
Tulaumiane nini mjomba? Tusiletane uchawi bwana.
Kwa hiyo hujachukua pesa yangu, si ndio?
Sijachukua hela ya mtu mimi.
Okay. Tuendelee na story zetu.
Mimi baada ya kumkabidhi vitu, alinikabidhi hela, alafu ghafla ile hela amechukua, ameinyang'anya, akanishia vitu akakimbia. No.
Kwa hiyo akakimbia na vitu au vitu karudisha?
Kanitupia vitu, kakimbia zake. Unaona bana. Kwa hiyo haraka haraka nikawa naona kama pia ni jambo ambalo nimekaa kishirikina. Unaona? Sasa nikawa nisema labda nyewe wakubwa inawezekana hivi vitu mnavijua. Unaona? Kwa sababu mimi ni mgeni, si unajua tena.
Okay, sawa. Sasa hapo mimi nadhani hakuna tatizo sana kwa sababu amerudisha vitu, hakuna tatizo sana. Mbaya kama angekuwa ameenda na vitu, alafu ameenda na pesa amekuachia, ameenda nayo.
Pesa ikija nayo.
Kaenda nayo.
Basi hapo hakuna tatizo.
Ndio ndio.
Hilo halina shida.
Haina shida bwana.
Tena naomba uwe na amani kabisa.
Sawa.
Endelea na biashara zako.
Nashukuru.
Basi mimi ngoja nikuache.
Basi brother, nashukuru sana.
Haya, tuko pamoja.
Karibu sana ndugu yangu.
Haya haya.
Karibu tena.
Haya ndugu yangu.
Haya.
Ee Mwenyezi Mungu, tumekukosea sisi nini? Na sisi tunataka turudi duniani tukaone wazazi wetu. Kwani huku tumefikaje? Tuoneshe njia.
Mtoto mzuri, usilie na usiogope. Maombi yenu tunayashughulikia. Hivi punde mtapata njia kutoka huko mlipokuwepo. Naomba usilie.
Mbona hatufiki?
Bwana hatufiki tu.
Tushafika pale.
Wapi?
Ah.
Nimekuja kulipa pesa yangu.
Wenyewe ndio wapi? Ndio huyu. Ngoja kwanza afande, hilo swala niachie mimi.
Eh bwana.
Nimekuja kulipa pesa vipi afande?
Pesa gani ulipo nini? Wewe umekataa pesa hapa.
Pesa gani?
Wewe umepewa shilingi ngapi na umekataa pesa unachukua simu za watu?
Yaani nikajua mmekuja kunilipa pesa zangu.
Hatuna maongezi, toa simu za watu, hela yako utalipa utapojua.
Na mama mmekuja kisharia mjeje kulipa pesa.
Tumekuja wewe umekataa hela.
Brother sikilizeni.
Pesa yako unaijua.
Msichokijua ni kwamba mfanyabiashara yoyote ana desturi na tabia kuheshimu pesa kuliko kitu chochote.
Ni kweli. Hilo tunatambua, hata sisi tunaheshimu.
Huyu dada alikuja na mpenzi wake. Walithamini simu zao kuliko pesa yangu mimi. Ila mimi nilithamini pesa yangu kuliko simu zao.
Kwani pesa hajakupa?
Ananipa makaratasi kwenye kazi yangu, mimi nahitaji karatasi au nahitaji pesa?
Bwana, umeona jinsi anavyosema?
Mimi sikumpa karatasi, mimi nilimpa hela.
Haya, mlipe upate haki yako.
Sasa mambo si ndo kama sio kuzinguana muda wote.
Mbona simu moja, nyingine ipo wapi?
Ule mpenzi wako uliokuja naye siku ile kaja akachukua simu yako. Na akasema ya kwako utakuja kugomboa kwa muda wako mwenyewe.
Ha, chazi huyo.
Ndio.
Eh bwana. Hili si karatasi hili. Si ni karatasi.
Afande bwana, wewe usipende kulewa kazini bwana. Nilishakwambia toka awali kule tunakuja kwenye kazi huku. Inakuja leo kazi. Hii karatasi. Huyu si tembo. Fedha halali kwa malipo ya shilingi 10,000.
Hii karatasi bwana. Kwa hiyo mimi siwezi kutofautisha kati ya pesa na karatasi.
Bana bro, sikilizeni, msinitoe katika mudi. Leo nyewe mnaona ni karatasi, mimi naona pesa. Mwanzo niliona karatasi, leo naona pesa. Kwa hiyo chukueni simu yenu.
Inawezekanaje? Nishakwambia afande bwana, tutarejea kazi bwana hapa. Tutumie akili tukiwa kazini. Hii pesa halali ya Kitanzania. Mwenyewe ukaona ni pesa, wewe unaona sio pesa, wewe ni nani?
Hii ni plain paper.
Macho yako yakoje?
Hii ni karatasi nyeupe.
Pesa si karatasi.
Tuondokeni bwana, shini kuzuzana bwana.
Maganga. We Maganga.
Habari.
Salama.
Samahani, nani mwenzangu?
Ina maana haunifahamu?
Ndiyo, na nimeshangaa baada ya kuniita kwa jina langu.
Wewe si Maganga wewe?
Ndo mimi.
Mwenyeji wa Singida?
Ndiyo.
Okay. Naitwa Yasigale.
Sigale. Hapana brother, sikufahamu.
Okay. Samahani, huenda nimekufananisha. Unaweza ukaenda.
Brother, ataenda vipi? Na umenifananishaje? Mpaka jina langu umeniita.
Sasa unataka nitumie lugha gani kukufahamisha? Nimekwambia wewe ni Maganga. Ndiyo, ni mwenyeji wa Singida. Ndiyo, nikufahamishe nini sasa?
Lakini mimi sikufahamu kaka. Basi niambie umenijuaje?
Okay. Sawa, naona hatuwezi kuelewana.
Huenda siku yako ikawa mbaya au siku yangu ikawa mbaya. Unaweza ukaenda.
Niambie.
Vipi?
Swali kama kawaida.
Kama kawaida.
Safi, niambie.
Naona leo umetokezea unaenda kwa shemeji nini?
Hamna, fika barabarani mara moja.
Ah.
Niambie.
Sema nini kaka?
Ndio.
Wewe mdogo wako nimekutana na kisanga hatari hapa.
Nini?
Wakati nakuja hivi kuna lijamaa fulani hivi nimekuta limekaa sehemu linaanza kuniita mpaka majina yangu. Unajua? Yaani nimeliita jina mpaka mkoa inayotokea nimeutaja.
Wewe mfahamu kabisa.
Hata kidogo sijawahi kumuona toka nizaliwe kaka, unavyoambiwa.
Ikawaje sasa?
Sabili yule mtu bwana, mimi niachane kiaina tu, nikaachana naye hivyo hivyo. Akaniacha pale, yeye kaondoka, mimi nikabaki na mshangaa. Umeona? Lakini ukweli.
Endelea.
Amua.
Karibu.
Asante. Niambie. Mua, sabuni unazo kweli?
Sabuni sina.
Wewe naye. Leta basi vitu vyote, sio mara kitu unakuja kununua hiki hapa, kingine ndio kununua kule. Inakuwa sio vizuri bwana.
Sawa, nitafanya.
Sawa. Sasa Mua, samahani lakini niko naomba uniazime shilingi 1000 tu. Na shida nayo.
Umenizoea?
Jamani Mua. Unaninyima shilingi 1000 tu.
Wewe umetumwa eh? Umenizoea eh?
Kwani vipi? Mua. Mimi si mteja wako jamani.
Mteja gani wewe? Eh? Asiyewajua au? Tena ondoka kwenye ofisi yangu.
Samahani.
Ondoka bwana. Umetumwa ni?
Tatizo gani wewe?
Wewe, simu sinaita hiyo.
Achana nayo. Yaani mwanaume simpendi, usimpendi kama nini, anasumbua tu. Shamudi sasa hivi. Simpendi kama nini.
We, si asigale we. Halo?
Rebeka.
Mimi sio Rebeka, mimi ni Fau.
Fau?
Wewe Rebeka, unamjua Sigale?
Mimi namjua. Kwani unamjua Sigale?
Je, njia ya kurudi duniani ni juhudi zako mwenyewe binafsi. Kwa hiyo unachotakiwa upambane, vinginevyo hautaweza kutoka, utabaki. Na kuwezesha nafasi uitumie vizuri. Unahitajika uwe na kisirani.
Kisirani ndo nini?
Yaani unatakiwa kuwa mtu mwenye hasira na chuki. Hebu kasirika. Ehe. Sasa unaweza ukaenda.
Kwa nini Fau aniulize kuhusu Yasigari? Kuna nini katikati hapo? Au Yasigari anatuchanganya mimi na Fau? Na kwa nini Fau hajaniambia akaondoka kwa hasira? Ila huyu Yasigari nitakaa kwa kuangalia, nitakaa nijue kuna nini katikati yao. Kuja nimwachie Mungu.
Unacheza kamba tu. Uniform umefua?
Ndiyo mama, shikamoo.
Baba.
Mama, mbona una pesa kichwani?
Hapa. Hebu njoo mara moja rafiki yangu. Bwana, naomba unishikie mara moja, mimi natoka mara moja. Dakika chache sichelewi.
Vipi brother, mbona sikuelewi? Kuna tatizo au?
Yaani kuna mambo kidogo hapo sasa, naomba nishikie tu dakika chache tu narudi.
Basi fanya haraka basi na mimi na biashara zangu.
Hapo anakuja mmoja.
Hivi hizi pesa zina nini? Maana hazina faida yoyote ile. Mimi naenda kuzitupa.
Umeiba?
Sijaiba mimi, sijaiba.
Kasi. Wewe umeiba wewe.
Sijaiba brother.
Umeiba wewe. Umetoka wapi?
Sijaiba, sijaiba, sijaiba.
Mbona unakimbia?
Kuna hela nimeokota.
Umeokota wapi hela? Umeiba wewe?
Nimeokota huko nilipotoka, nimeokota.
Umeokota wapi? Hebu hela wewe. Hebu hela okota. Tabia zenu nazijua wenyewe. Unasumbua sana.
Baba mimi nimeokota brother, mimi sijaiba brother.
Hebu. Toka wapi?
Mimi nimeokota, mimi sijaiba brother. Mimi
Hebu. Mbona nyingi wewe? Hebu basi.
nimeokota brother, mimi sijaiba.
Basi sikiza basi. Mtoto chakati umetoka juzi. Sitaki nikupeleke tena kule. Sawa? Wewe nakujua vizuri. Nipe genchi hapo. Nipe genchi tuondoke tusijuane bana hapa, sawa? Mambo sio mengi. Acha utafutaji shida. Sawa sawa. Sawa mwanangu hapa. Fanya kama tujuane. Upata hivyo mipate hivyo. Songee mengi.
Kaka, samahani kama utakuwa uko radhi jua hili. Naomba nisikize dakika moja tu.
Ndio.
Toka kule na kuona unatembea na kuona kama hauko sawa hivi.
Kwa nini?
Naona kama kuna kitu kinakusumbua katika ufahamu wa ubongo wako. Na huku unapoelekea wewe unaelekea kwa mganga. Na sababu inayokusababisha mpaka leo hii uende huku kwa mganga, hapo nyuma kuna matukio kidogo ambayo yalikukuta wewe. Kama nitakuwa nazungumza ile jambo ambalo utakuwa unaona wewe ni uongo, niambie huyu ni uongo.
Ongea.
Mara yako ya kwanza dukani kwako wewe ulikutana na mtu, alikuja mtu kukupa pesa, alafu zile pesa zikageuka kuwa karatasi. Ila mara yako ya pili alipokuja mtu, alikuja na shilingi 10,000 kwenye paji lako la uso, alafu wewe anakuja kukuomba shilingi 1,000.
Wewe umejuaje?
Ila kama utanisikiliza mimi nitakusaidia tatizo lako, lakini huku unapoenda hautopata ufumbuzi wa tatizo lako. Wengi hawana ukweli katika kazi zao. Unaona hii dawa, mimi niko radhi kukusaidia kwa sababu niisha kuona wewe una shida au msaada. Chukua hii dawa. Hiyo dawa kaa nayo tu, usiifungue, kaa nayo tu. Mbaya yako utamuona we mwenyewe kwa macho yako. Alafu sihitaji hata mia yako, ila utapoona mafanikio utanitafuta.
Vipi mdogo? Na naona umerudi. Vipi, ushamaliza au? Ah, basi poa brother. Hakuna shida.
Fau vipi? Mbona kama hupo sawa?
Chazi acha tu, sipo hata sawa.
Shida nini?
Kuna pesa ninaenda kuzitupa. Hasa cha ajabu nazikuta nyumbani.
Unazikuta? Kweli wewe haupo sawa wewe.
Ehe, Chazi. Ndio nilienda kuchukua kule simu ya kwangu kaiacha.
Fau, mbona sikuelewi? Nikujibu lipi sasa? Kati ya pesa ulizozikuta mezani au simu? Mbona sikuelewi?
Nichanganye bwana.
Fau.
Vipi mwana?
Safi kaka.
Safi.
Safi ndugu yangu.
Vipi tena mafuta?
Mafuta yamo mengi, nimeweka mengi kwa kutosha leo.
Sasa mpe huyo hapo huyo aijaribu, maana tuna
Nishawasha sana.
Wewe mtu kusaidie kidogo.
safari tupeleke Ubungo. Shilingi ngapi kwani?
Kwenda wapi?
Ubungo.
Ubungo 15,000 kwa mazingira.
Oya, iangalie basi kwanza hivi.
Wewe mtu kutestie kwanza, shuka mara moja.
Naelekea wapi bwana? Ubungo mnahisi yamo mengi, yamo mengi sijajua.
Tukusaidie kidogo. Saa ingine mnakuja kuja tu rodi humo, pikipiki zenyewe bado hamjazijua vizuri.
Sema mwanangu muoga kwenye pikipiki weka nyuma au vipi?
Ngoja kwanza sasa niwashe babu, pikipiki yenyewe tuna test tu hii. Poa.
Sema mimi kukaa nyuma muoga, utakaa mimi nakaa kati au vipi?
Haijalishi mradi ufike salama. Maana
Tulia, tulia.
Halo.
Ah! Umeibiwa? Mua, kaibiwa pikipiki mwanangu mua.
Oa, leta kiberiti. Wapi?
Nyembe zile yenyewe.
Huyu hajafa, hata kiberiti mlipue adaeti huyu.
Hajafa huyu.
Baba. Soma kabisa huyu ndo aliniibia pikipiki.
Leta kiberiti hapo. Oh, huyu.
Alikuwa na mwenzie huyu, alikuwa na mwenzie.
Oa, miguu akashakasha miguu kidogo. Mabati yako.
Waka moto. Washa moto.
Tangazo, tangazo. Natangaza kupotea kwa mtoto. Ana siku ya 7 hajaonekana. Yeyote atakayemwona awasiliane na Yasigale au Mrs. Yasigale. Ukisikia tangazo hili mjulishe na mwenzio. Tangazo, tangazo. Natangaza kupotea kwa mtoto. Ana siku ya 7 hajaonekana.
Karibu.
Oh, wifi.
Karibu.
Vipi vipi?
Safi tu.
Unalia.
Niko sawa mbona.
Ushurukia. Nakufahamu vizuri sana kuliko tunavyofikiria wewe. Huwezi kunidanganya chochote. Wewe niambie tu kweli. Unalia.
Mwanangu ananiuma mimi sana. Sijui yuko wapi, yani hata
Pole sana. Na ile unachokipitia. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Usilie sana. Mimi niko pamoja na wewe, nitakusaidia. Nakupenda wifi yangu. Na wakati mwingine usi unakaa umejikunyata kama hivi. Ukijiona uko mpweke, njoo kule nyumbani. Sawa mama.
Alikuwa huyo huyo ujue.
I know. Najua. Pole.
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Si. Samahani mama. Nakuona kwanza kama haupo sawa hivi, kama una stress. Shida nini mama?
Kuna kitu tu hakipo sawa.
Oh, basi samahani. Nilikuwa na mazungumzo na wewe japo kidogo tu kama hutojali, lakini nakuomba mara moja.
Ah, sawa.
Si tunaweza tukazungumza hapa hapa au?
Tusogee kidogo tu hapo.
Okay, sawa. Rebecca, samahani kwa kukuharibia pozi lako pale. Na vile vile nimekuona haupo katika situation nzuri, upo katika mawazo fulani, lakini pia nakushukuru kwa vile umekuja kunisikiliza hapa. Shida yangu ni ndogo tu japo ni kubwa. Sijajua utaichukuliaje, ndio maana nasema ni ndogo, pia inaweza ikawa ni kubwa kwako. Na nadhani tunafahamiana kwa muda mrefu sana mimi na wewe. Na siku zote nilikuwa nikikuona natamani kukwambia hiki kitu ambacho nataka kukwambia sasa, lakini nilikuwa nashindwa kukwambia. Nadhani kwa sasa muda umekuwa ni sahihi, maana sijui hata ni kitu gani ambacho kimenisukuma. Nadhani pengine nafsi zetu kati yangu mimi na wewe zinazungumza, ndio maana imeweza kunisukuma na kukufuata kukwambia hiki kitu. Rebecca, kusema kweli mimi nimevutiwa sana kuwa na wewe.
Sasa hivi unajua mimi sipo sawa kabisa. Yaani sipo sawa kabisa katika akili yangu. Kwa hiyo ninakuomba uniache kwa leo.
Rebecca, tafadhali. Nipo serious kwako.
Sawa, sijakataa. Ila kwa sasa hivi niache kidogo.
Rebecca,
Yaani niache sababu sipo sawa, na akili yangu ipo sawa kabisa. Yaani kuna mambo yametokea ambayo yananichanganya kabisa. Yaani yananichanganya kabisa, akili yangu ipo sawa.
ukinifanya hivyo unaniumiza mwenzio. Furaha yangu ni kupata jibu zuri kutoka kwako. Sawa, lakini siko vizuri kwa ajili yako. Ningefurahi sana kama ningekupata wewe.
Tutaongea, usijali.
Pia nitakupatia zawadi endapo kama utanikubalia.
Sawa, ninashukuru. Sawa, ila kwa sasa hivi sipo sawa, tutaongea.
Basi ni lini?
Tutaongea, usijali.
Niambie basi japo hata neno moja la faraja.
Kwa heri bwana, tutaongea.
Hivi kwa nini unajua upo huko?
Hapana, sijui.
Baba yako alikutoa kafara kwa ajili ya tamaa ya mali.
Babangu ndio alonitoa kafara.
Ndiyo. Na ndio maana nimekuja kukueleza leo ukweli. Ila mimi nataka nikutoe huko, kwa sababu maombi yako tuliyasikia muda mrefu, na leo ndo nimekuja kukusaidia.
Basi sawa, nitashukuru kama ukifanya hivyo.
Upate mali. Sasa basi, kamwambie mama makosa yako yote uliyofanya, la sivyo utapata shida.
Yeah. Yes, got it. Niacheni ninenepe kama boss, matumizi yangu makubwa wala sio madogo, bora nile mayai mawili, chipsi kukulobos, kaina njaa dakika mbili, familia ya kifogo, demu akijifanya
Rebeka, unajua wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo ninapopata matatizo huwa napenda kushirikisha kwa sababu unanipa ushauri. Rebeka, sasa hivi kuna vitu vingi vinanichanganya sana na nashindwa kuelewa nini ya hatima yangu. Hebu naomba unisaidie.
Yasigari. Unajua mimi bado na mimi pia nauoga na wewe. Toka siku nilivyoona hela imetoka juu, ujue bado naogopa, yaani ujue ninaogopa.
Ah, Rebeka, haya ni mambo tu ya duniani, ni mambo ya kupita, sio vitu vya kuniogopa. Naomba tu nisaidie mawazo. Unajua sasa hivi siko sawa kabisa, yaani kiufupi akili yangu haiko vizuri, na nakutegemea wewe Rebeka. Najua unafahamu siri zangu nyingi, unafahamu hata kama mimi na wewe tukoje na mke wangu unamfahamu. Kuna vitu vinanichanganya, yani hata mipango yangu haiendi vizuri.
Sijakataa. Sasa mimi nitakushauri nini? Mimi mwenyewe hapa nilipo ninaogopa. Huwezi amini ninaogopa, yani mwili wangu wote yani nasisimka, yani ninaogopa, huwezi amini.
Ya, sawa. Najua Rebeka huwezi ukanisaidia, lakini najua wewe ni mtu wangu wa karibu sana na nategemeaga ushauri kutoka kwako. Lakini Rebeka, unafahamu kuwa nafahamu umeshaanza kunisaliti
Hamna.
wewe. Mimi nafahamu kila kitu. Chazi alifuata nini kwako?
Hamna, alikuwa
Chazi alifuata nini kwako? Ishia hapo. Sawa. Usiendelee kuongea na mimi.
basi Yasigari. Basi niambie tu hicho kitu unataka kuniambia, nitakushauri.
Rebeka, najua huwezi ukanishauri chochote, lakini mimi natambua kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo unataka kunishauri kwa sababu unajua tayari nimeshajua siri zako, si ndio?
Hamna. Kweli vile nitakushauri.
Okay. Naomba tuishie hapo, sawa? Naomba tuishie hapo.
Hamna, nitakushauri.
Rebeka, tuishie hapo.
Niacheni.
Mnanisema sema vibaya kwa nini?
Niacheni.
Kama pesa ni za kwangu.
Yasigari alijuaje kama mimi Chazi alinitongoza na alikuja kwangu? Yasigari inaonekana ni mtu hatari sana.
We mama, we si ndio uliokuwa unatembea na babangu? Sasa basi, kamwambie mamangu vyote ulivyofanya kutembea na babangu, la sivyo kitu kitakaye kutokea usije ukanilaumu.
Yeah. Yes, you got it.
Forever on the beat.
Niacheni.
Ninenepe kama boss, matumizi yangu makubwa wala sio madogo, bora nile mayai mawili, chipsi kukulobos, kaina njaa dakika mbili, familia ya kifogo, demu akijifanya mkali, namletea mikogo mfukoni na fuba la tali, alafu mbishi zaidi mbogo, nyakati tatu za msosi nazitimiza namna hii, na roho ya kibosi, wanafiki hamnifikii, mswaki napiga soda, maji safi naenda kuoga, najipulizia maperfume na kujipaka mapoda, naenda mpaka sitting room, nafungulia dekoda, sina wasiwasi, mnyamwezi na cheki movie mezani breakfast, niko furu double cooking kwa kuanza nagusagusa mkate na chovya kolosti ya chicken na shushia na juice mango ilifungwa ndani ya boksi, naimalisha kitango nyakati tatu za msosi sonia cheni huh.